Serious.
Walimu wengine wamekuja saa 2, yeye anakuja saa 3. Saa 3 hiyo na anakuja Tuesday kuanzia Friday. Anaanza kulala. Hata siku ingine alifungiwa kwa ofisi akilala.
Walimu wakaenda.
Eh?
Wakilala.
Akilala.
Wakarudi nyuma akipigiwa simu principal yuko kwa ofisi.
Sasa kama wewe mkubwa unalala na walimu wadogo watafanya nini? Si hata hao watalala. Kwa hivyo serikali tafadhali watusaidie, watuletee mwalimu mwingine, tukuwe na change ili sisi kama Wanasyoya tufaidike. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Kwanza alipata C plus ambaye ya kuenda iko wiki ambaye haiendi direct university, mmoja peke yake, na wengine walianguka. Kwa hivyo hakuna mmoja ambaye alihitimu kwenda university. Kwa hivyo hiyo sasa sisi tunalia ya kwamba tumeuza mashamba yetu kwa ajili ya kupeleka hawa watoto shuleni ili kesho wajimudu. Lakini sasa mashamba imeenda, watoto wameturudia. Hakuna chochote ambacho tumepata kwa watoto wetu ambayo tulileta hapa.
Sasa yeye anachukua watu kutoka mbali wakuja wajenge shule ili hali watoto wetu hawana chochote. Na in any case nasikia anachukua watoto wajenge shule anadai 10%. Actually, how can it happen? Serikali, how can you just help us? Hey.
Huyu mwalimu masaa yenye anakuja hapa shuleni is very late. Tumekuwa hapa karibu saa 12. Huyu mwalimu mpaka saa 3 hatujamuona. Nashangaa huyu mwalimu anakujanga saa ngapi hapa shule kufunza?
Hata watoto wenyewe.